Mtazamaji, tunaendelea kufanya mazungumzo yetu kama ambavyo nilivyokujuza, niko na mwenyekiti wa umoja wa vijana katika wilaya hii ya Mbeya Vijijini, anaitwa Festo Mbiliki, lakini pia ni diwani wa kata ya Msalala. Unaonaje katika serikali inavyotengeneza ajira kwa vijana? Unadhani kwamba kwa kama hivi siku mbili tatu umesikia ajira zimetoka za serikali, wewe unaonaje? Je, ajira hizi zinakidhi kundi la vijana au bado kuna changamoto kwenye ajira?
Kwanza naomba nijibu kwa kuanzia mbali kwa uelewa.
Mm,
Changamoto ya ajira ni changamoto ya kidunia na hasa katika nchi zinazoendelea hususan ya kwetu Tanzania.
mm,
Na ukiangalia bara la Afrika zima changamoto ya ajira ni kubwa, na nadhani kuna nchi ambazo zinaongoza kwa ukomavu wa changamoto hii, yani zimefika level mbaya. Kuna nchi kama South Africa, Nigeria na zingine. Na sisi Afrika ya Mashariki hatujaachwa mbali na changamoto hii, na inasababishwa na ongezeko kubwa la watu ambayo linapelekea sasa changamoto hii.
mm,
Nijielekeze sasa kwenye swali lako.
mm,
Bado kuna changamoto ya ajira nchini kwetu, pamoja na jitihada kubwa zinazofanywa na serikali, lakini bado kuna changamoto kubwa ya ajira.
mm.
Kwa hivyo kunatakiwa bado juhudi za makusudi kabisa kuendelea kupambana na changamoto hii.
Okay. Unadhani sasa ni juhudi zipi labda zifanyike ili kuweza kukabiliana na changamoto ya ajira?
Kama nilivyosema, serikali haijakaa kimya, inaendelea na initiative mbalimbali za kupambana na changamoto ya ajira. Kwa upande wa serikali wao wameisha fanya njia mbalimbali za kuhakikisha wanatatua changamoto hii. Moja, wanafanya kuajiri katika sekta mbalimbali, lakini jambo la pili kushirikiana na taasisi binafsi katika kutatua changamoto hii.
Mm,
Lakini kwa sababu umeniuliza pia unafikiri ni nini kifanyike, pamoja na jitihada nzuri zinazofanywa na serikali, lakini mimi nadhani tunapaswa kwenda mbali zaidi kutatua changamoto hii. Na changamoto hii kwa maono yangu nadhani inaweza kutatuliwa kama tutazingatia mambo manne. Jambo la kwanza, uwekezaji.
mm,
Nchi kama China na nchi zingine walifanya haya mambo, na ndio maana unaona kwa kiasi kikubwa wamepiga hatua.
mm, mm,
Kwa hiyo jambo la kwanza ni kufanya uwekezaji. Uwekezaji kwenye nini? Uwekezaji katika mambo ya kiuchumi. Nchi kama China na nchi zingine ambazo si vibaya tukajifunza kutoka kwao, wamewekeza katika masuala ya elimu, wamewekeza katika masuala ya teknolojia, wamewekeza katika masuala ya miundombinu ndani ya nchi, lakini wamewekeza katika masuala ya biashara na viwanda.
mm,
Kwa hivyo sasa nchi yetu ili tuweze kutatua changamoto ya ajira kwa kiasi kikubwa, wanasema kuwa na maono mengi bila utekelezaji ni sawa na bure.
mm.
Kwa hiyo tunahitaji jambo la kwanza kupambana kwamba kuona ya kwamba yale ambayo tunakuwa tunayajadili, tunayaandika katika makablasha, katika vitabu, katika malengo, tuyapeleke katika uhalisia. Changamoto kubwa tulionayo ni tuna mipango mingi sana ambayo haitekelezeki.
Mm. Haitekelezeki. Sawa. E, Tanzania hapo umeelezea kuhusiana na kuwekeza. Kuwekeza huku ni pamoja na viwanda kama ambavyo ulivyozungumza, lakini bado kuna kasumba, kuna mambo mawili ambayo mimi naona yanazungumzwa sana.
Ukiwasikiliza vijana wanakwambia wanatafuta ajira ya serikali. Maanake hapo kuna shida ya ajira ya serikali na ajira za private. Inaonekana kama ajira ya serikali ina insurance kubwa kuliko ajira ya private. Ili wewe unalionaje? Haliwezi kuwa ni kichocheo kwamba watu hawataki kwenda private wakiamini kwamba insurance yao ni ndogo kuliko serikalini, ili uone kwamba linaweza likawa ni sababu.
Ni kweli jambo hilo lipo na mimi nimewahi kulisikia, lakini nijibu kwamba tunachotaka sisi ni watu waweze kujiingizia kipato, waendeshe maisha yao, walipe kodi, nchi isonge mbele. Kwa hivyo tunahitaji initiative kubwa na jitihada za makusudi kabisa za serikali kutatua changamoto ya ajira. Labda nilijibu kwa urefu. Unajua Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wa kwanza, ambaye pia ni mwanzilishi wa taifa hili na mwenzake Karume. Miaka ile ukipitia kwenye maandiko mbalimbali, nchi yetu ilikuwa ina mipango ya maendeleo inayotekelezeka. 5 year development plan, 10 year development plan, yani utekelezaji wa shughuli za kimaendeleo katika kipindi cha miaka 5, 10, 15, 20. Na hii inaleta mnyororo wa uunganifu wa maendeleo katika vipindi hivi. Sasa kupanga ni kuchagua. Kama tunaona sasa tatizo la ajira ndio tatizo kubwa, tunatakiwa kulipa kipaumbele. Nchi yetu hii ina ukubwa wa kilomita za mraba 945,000. Yako maeneo yana madini, yako maeneo yana misitu, yako maeneo yana ardhi safi, yako maeneo yana maji. Kwa hiyo tunaweza tukatengeneza special economic zone, maeneo mahususi kwa ajili ya uzalishaji mahususi kulingana na sifa zake. Kwa mfano, tunaweza tukajipa task Wizara ya Uvuvi ikadili na maeneo yenye water bodies yote, maeneo yote yenye maji, maziwa, ukanda wa ufukwe wa bahari, maeneo yale yakawa specialized kwa ajili ya uvuvi tu, na uvuvi ukafanywa kisasa, na wizara ikapewa task kwamba mtaendeleza uvuvi huu katika special economic zone hii, na bajeti yenu ni hii, na action plan yenu ni hii, na strategy za kufanya ni hizi, na tunataka malengo yenu yafikie kufika kipindi fulani yawe hivi, muwe mmehaya watu wangapi kwenye sekta ya uvuvi, kwenye special economic zone ambazo zinadili na uvuvi. Lakini pia ukienda kwenye special economic zone zenye misitu, wizara inayohusika inapewa pia task kwamba sasa hii ni special economic zenu ya kwenu, hapa mnajihusisha na misitu, mazao yote ya misitu, mbao, ufugaji wa nyuki, asali na kadhalika, uzalishaji wa asali, mitishamba, madawa na kadhalika. Wizara ikapewa special task ya kuhaya watu kwenye special economic zone hiyo. Na eneo pia ambalo ni special economic zone linaweza likawa ni lile lenye ardhi yenye rutuba. Pia Wizara ya Kilimo nayo ikapewa special task ya kuhaya vijana kwa program maalum. Shida ni kwamba tunashindwa kuzi intermingle hizi wizara zetu na kuzipa special task kwenye kucurb problem ya ajira. Kwa hivyo tunashindwa pia kuwapa zile key performance indicator, yani vigezo maalum vya kupima ufanisi wa ufanyikaji kazi ndani ya wizara. Nadhani kwa kufanya hivyo tunaweza tukacurb problem.
Yaani maanake kwa mfano kama saizi
Ndio.
Serikali imetengeneza wizara ambayo ndiyo ishughulike, wizara moja ishughulike na masuala ya ajira.
Ndio.
Kumbe kwa mawazo yako ulitamani kwamba kila wizara iweze kushughulika na masuala ya ajira.
Ndio. Ndio.
Ukiacha ile kutegemea wizara ya inayoshughulika na mambo ya ajira.
Si vibaya kuanzisha wizara inayoshughulika na mambo ya ajira au inayodili na vijana, inaweza ikafanya kazi ya kucoordinate, kuziunga, kucoordinate mambo ya vijana, lakini yenyewe binafsi kukiwa tatizo la ajira haiwezekani. Bado tutarudi kule kule, wizara zenyewe zinatakiwa kupewa special task ya kuhaya makundi mbalimbali ya vijana kulingana na uwezo wao wa kufanya kazi. Kwa hiyo kama tunaweka swala la ajira kuwa ni kipaumbele, basi tujiulize wizara fulani ina action plan ipi kusecure ajira za vijana kwenye wizara hiyo, wizara ile ile na ile na ile, na zote kwa pamoja. Kama umenielewa vizuri, ni kwamba Wizara ya Kilimo inaweza ikadili na special economic zone ambazo zinahusika na kilimo, lakini wizara ya madini inaweza ikadili na special economic zone za minerals, alafu kule kule vijana wakawa hired kupitia opportunity mbalimbali zinazopatikana.
Mambo ya kilimo. Okay. Huoni kwamba serikali kutosimamia vizuri sekta binafsi ambazo zenyewe pia ni chachu ya kuzalisha ajira, kitendo cha serikali kutosimamia ipasavyo, huoni inaweza ikawa ni moja ya sababu ya mkwamo wa upatikanaji wa ajira?
Kwanza nishukuru kwa swali zuri. Kuna kitu kwenye uchumi tunasema ni kinaitwa protectionism, kujilinda. Nchi zote duniani unazoziona zinatumia hiyo principle ya protectionism, kujilinda. Hata wanapoanzisha hizi integration SADC, ECOWAS na kadhalika, moja ya sababu ukisoma ya kuteteleka kwa hizi jumuiya ni kila nchi kutaka kujilinda. Sasa kwa bahati mbaya, na nimewahi sikia mara kadhaa viongozi mara kadhaa wanalalamika, hatujafanya vizuri katika eneo la kujilinda, kwa maana ya kwamba kuwaamini au kuziamini kampuni zetu za ndani na taasisi zetu za ndani. Wewe unakuwa shahidi, miradi mikubwa sana inatekelezwa na watu wa nje na tunaruhusu fedha nyingi na kwenda nje badala ya kubaki ndani ili inufaishe watu wa ndani hapa. Kwa hivyo nafikiri serikali inatakiwa kuwekeza nguvu kuzilinda taasisi zetu za ndani na kampuni zetu za ndani ili ziweze kuzalisha fedha ibaki ndani na iweze kuajiri vijana wengi.
Sawa. Mtazamaji wa Master Voice Online TV, bado tunaendelea kuzungumza na mwenyekiti wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi CCM, tunazungumzia UVCCM wilaya ya Mbeya Vijijini, lakini pia ni diwani wa kata ya Nsalala katika mamlaka ya mji mdogo wa Mbalizi na wilaya ya Mbeya. Mimi naitwa Michael Ngale.